Kalonzo Musyoka. We all understand what politics of this country is. It is a kind of politics which is abrasive in nature. It is what? Abrasive in nature. So if you want to fear, or if you fear attacking, that is what I mean. You don't want attack. You are trying to sit on the fence. You will never convince anyone in this country. So I'm talking about Kalonzo Musyoka. Kalonzo has been fearing attacking, and he is playing safe. Don't play safe, attack them. And you know of this MP, sijui Mwengi Mutuse, yule alitoa Gachagua. Yule jamaa alishinda na hii chama ya Alfred Mutua. Chap Chap, Maendeleo Chap Chap. If you want to see a presidential candidate, someone who can command a particular region, we call them political kingpins. Kalonzo, somehow it is debatable. When I want to analyze my politics, a young person who is not even influential like Mwengi Mutuse, hata hiyo jina peke yake alishinda aje? Na Kalonzo alikataa na akashinda. So huyu Kalonzo kwanza aende atoe huyu Mwengi Mutuse kwanza, aende nyumbani, ndio akuje aongee na wananchi, kwa sababu Kalonzo Musyoka huyu, ukiangalia siasa yake huyu, even if Raila changes his mind to vie for presidency, Kalonzo will still support Raila Amolo Odinga. It is not even a debate. You saw in 2022 we were busy somewhere there in KICC. We were presenting our team to face the UDA team. Kalonzo left the venue, he walked somewhere, he went and unveiled his deputy, someone by the name sijui jina mbaya sana. Masai mwingine hapo, hata mimi hawezi nishinda kura. Ati huyu ndio deputy wa Kalonzo. So Kalonzo is a person of dramas. Hata mimi nataka Kalonzo nisimame na Kalonzo. Si lazima watu mletee hao watu wenye wako na nguvu mingi. Hata mimi nataka tu chopa mbili na gari moja, Kalonzo ni yako nyumbani. Hiyo si mambo ya kudiscuss hapa. Chopa moja tu, sitaki mambo mingi, chopa moja tu. Yana hiyo si matusi. Kama ni matusi umulete umuone basi. Mimi niko na mdomo na naweza ongea. Kalonzo hawezi sema hizi maneno ninasema mimi. Alafu mambo ingine. Hii mambo ya watu kufanya makosa. Wananchi wanafanya makosa na nilisema jana. Unaenda unachukua a political comedian like William Samoei Ruto. Someone who tells you what you want to hear. When in Nyanza is telling you he's a member of ODM and you know he's a member of UDA. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja kwangu. Mimi nikusaidie kutoa Ruto. Aendi sahi. Tuko na yeye. Kama unataka kumtoa lazima utaongea na mimi kwanza. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Ongea na mimi kwanza, nitakwambia ataenda siku gani. Mimi na Raila ndio tunasema. Si ati wewe pia unasema na unapiga kura mbaya mbaya alafu unakuja hapa. We will not allow this one to happen, Mr. Speaker. Kenyans are very careless. Kuangalia William Samoei Ruto vile yako, unaona anaweza transform anyone's life. This is a comedian. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja hapa kutuambia ati Ruto aende nyumbani. Ruto atafanya kazi mpaka 2027. Hapo 2027 sisi ndo tunaamua, sio wewe. Wewe umefanya makosa, wewe kaa kando kwanza. Huyu naongea na mtu wa Mount Kenya sasa. Umeharibu nchi, watoto sasa hawezi soma, unaenda university sijui funding model is not even working. Linda Mama is not even working. Alafu you are coming back here kutuambia.
Direct. Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president ya hii Kenya, Mr. Speaker. Hiyo ni uongo, hawezi. Huyo ni joka. Hawezi. Kalonzo hawezi kuwa president ya hii Kenya. Ati anasema atapita katikati. Hiyo ilikuwa kitambo ungepita. Sasa hii jaribu kupita katikati uone. Kalonzo hawezi kuwa president ya hii Kenya, Mr. Speaker. Hapo nimetoka. Nakuja kwa pesa. Mr. Speaker, mimi kama Mos 1 hour, oh, sijaona vizuri pesa imerudishwa kama mimi. Ati posta anarudisha 3 million. Na Ruto analala njaa. Ruto akichukua pesa akipeleka Kisumu, bado wataongea mbaya. Pesa na Ruto analala njaa unarudisha. Ungetangaza siku unarudisha pesa, au ungepita hapa. Uzuri umetangaza, umefanya nini, umepeleka. Ati ungesema ati Ruto unaleta 3 million, 3 million Kisu na 5 2 million kisha narudisha. Wallahi bilahi, aungetoka hapo kwa nyumba. Watu wanalala njaa. Unatuambia unachukua pesa, unarudisha pesa. Na watu wanaumia. Ati pesa ni ya Ruto. Wacheni kutupima akili. Ah, mapasta ndio aliapiza William Samoei Ruto. Mpaka Sapit. Sasa naongea mpaka kuhusu William Samoei Ruto. Mr. Speaker, mimi najua pesa iko. Na si ati Kenya kuna pesa, pesa iko Kenya. Ruto alipromise 3 million. Akatoa 2 million. Na siku hiyo Bwana Speaker alipromise 5 akatoa 2.
Alipromise 5. Akatoa. Yeah. So leo walikuwa wanafaa waendee hizo tatu.
Ikabaki ngapi? 3. Na siku yenye Ruto alikuwa hapa, Ruto alifanya kazi mzuri. Ruto alijenga hapa Jacaranda. Alichukua mafundi akajenga hapa. Hadi hiyo siku moja Ruto alifanya kila kitu ikaisha Jacaranda. Alisema nitajenga primary na secondary. Aliweka fundi ndio ile imejengwa. Alisema hapa watu uwanja itakuwa siku. Siku hiyo alitafuta engineer akapima, akatafuta mafundi. Hiyo siku moja tu ikajengwa ikaisha. William Samoei Ruto, sisi sio ng'ombe. Sisi sio ng'ombe. Yaani udanganye ng'ombe. Lakini sio sisi. Unadanganya mtu mchana. Mchana. Na bado mnakuja kutuambia hapa ati William Samoei Ruto na Stephen Kalonzo Musyoka wakuwe kwa debe 2027. Hao watu wote wakora. Kama kanisa imekataa William Samoei Ruto, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hujui Mungu? Na Mungu ndiye imekataa Ruto. Na wewe una support Ruto. Kumbavu wewe. Utumie hata akili. Tumekataa Ruto. Watu wa kanisa wamekataa. Mabiso. Yaani unadanganya mtu leo kila siku uongo na ajali. Na bado unakuja hapa kutuambia William Samoei Ruto tena 2027. Ukisikia mtu amesema Ruto 2027, akili yake ni mbaya. Ana bibi, analala nje. Sio Mkenya. Chukua pereka Mathare. Wakenya wanaumia na huyu jamaa ajali. Anatuambia si Kenya kuna pesa. Na anaenda kupeana 2 million. Ati tena waende. Na upande mmoja pastor umeponea. Ati Ruto ali promise 3 million. Ati wewe na gari State House ungejua hujui pia wewe. Ungejua hujui. Ati tena unaenda kupe. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. William Samoei Ruto, nimekupea 24 hours. Utoe picha yangu kwa wall yako. Nimekupea 24 hours. Picha yangu imewekwa kwa wall yako utoe. Ama niende maandamano.